Ndani ya mechi tatu tukijumuisha na Ngao Jamii mechi ngapi? Mechi nne, sawa. Yaani Engineer Hersi usajili ambao kaufanya, ndugu mwandishi, hakuna sehemu ambapo yeye amefeli, kwa sababu kila mchezaji ameingia kwenye namba yake na pia anafanya vizuri. Peter Shalulile huyu hapa, mwamba huyu hapa, ana goli mbili.
Sema lakini hawezi kuwasaidia.
Nani?
Nilisema hawezi kuwasaidia.
Sasa katika maisha, ndugu yangu mwandishi, ni lazima tuseme kwa sababu tulikuwa tunamtaka Peter Shalulile, lakini kwa sababu ya janja janja ya viongozi wetu tulikuwa tumemkosa. Lakini huduma ya Peter Shalulile sisi Simba Sports Club tulikuwa tunahitaji sana, ila kwa sababu kichwa cha Engineer Hersi kimoja ni sawa na kina Mangungu 10 pale Simba. Engineer Hersi angekuwa ni askari yani ni sawa na Komando Kipenzi. Alo mbaya mno. Engineer Hersi anakuja kufanya Simba tuna mateso miaka yote.
Nyinyi anawatesa kiaje?
Sasa unaona leo Engineer Hersi amefanya Yanga Africa. Mtu yote alitaka kadi za chama. Leo usiku unapata kadi. Yaani hiyo mambo ya Engineer Hersi. Maana yake nini? Klabu yoyote ambayo viongozi wamesimama, wametulizana, wanazungumza lugha moja, hiyo taasisi au hiyo klabu lazima itafanya vizuri.
Wewe unatamani wewe kuwa kama kuhamia Yanga pekee. Hapo kadi hapo.
Yaani kwamba kwa namna ya mfumo bora wa Yanga Africa. Mimi leo hii na miaka 35 kiumri wangu. Sawa, lakini sina kadi ya chama Simba Sports Club. Kwa nini sina kadi? Kwa sababu ya mfumo mbovu wa uongozi wa klabu ya Simba Sports Club. Leo hii Simba tunabaki tunaongea mtandaoni, lakini ukimuuliza mtu ana kadi gani, kadi hana. Maana yake nini? Klabu ya Simba inaendeshwa kama ni klabu ambayo haina uongozi. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi nikiangalia mchezo wa Yanga najisikia raha.
Eh?
Yanga anacheza, wewe mpinzani mpaka unajisikia raha. Unaona kabisa kwamba JKT leo alipaswa apigwe goli 5. Sio, unaelewa? JKT alipaswa afungwe goli 5. Lakini Mungu kawasaidia amefungwa goli 4 bila. Lakini kiuhalisia ubora ambao huonyesha Yanga Africa kila engo, mwandishi, sio Albert, sio Max, sio Peter William, sio Sheikh. Sawa? Kila engo wachezaji wako bora. Tumeelewa? Kwa maana yake nini? Na Yanga Africa mimi niseme tu kwamba ubora ambao wanaonyesha Yanga Africa kwa hizi mechi zao. Nilisema juzi, sawa, Yanga anacheza mpira kama Hispania. Simkosea. Simuona leo. Nilisema leo tumeangalia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 wachezaji wa JKT wamecheza kama underdog. Na wakati miongoni mwa timu ambazo huwa zinaleta upinzani katika michezo mbalimbali katika nchi hii ni JKT, ila leo amechezewa. Unajua kuchezewa? JKT amechezewa kila sehemu. Yaani hapa shuti mpaka sana mpata. Sasa
Hii Yanga inatishia amani sana huko.
ni lazima tuseme kweli. Mimi nasema kweli. Unajua huu mpira na mpira mchezo wazi. Sawa. Najua kuna watu wengine wao wategemea tu kwamba hakuna, lakini huu ni mchezo wazi. Yanga wanatupa off na mashaka makubwa sana watu wa Simba.
Kuna ubingwa msimu huu mnauona kwenye hizi mechi tatu wala matumaini labda.
Ndugu yangu, Simba tumecheza mechi tatu, tumeshinda tatu. Tuna pointi 9. Ila sasa kila mechi tunashinda 2-1 na kadi nyekundu. Sawa. Maana yake nini? Performance yetu ya Simba, wachezaji wetu wanapambana sana kuliko ubora wa wachezaji ndani. Yaani shida tofauti ni moja tu. Kuna kupambana alafu kuna skills ya wachezaji mmoja mmoja. Hiyo ni tofauti na sisi. Simba wachezaji wengi viwango vyao sio kuchezea Simba. Yanga wachezaji asilimia zaidi ya 90 wana deserve kucheza na Yanga. Yes.
Haya sasa ukiangalia kwa mchezo wa leo, Boka anafunga goli mechi ya pili mfululizo hivi sasa anakuwa na goli jumla mbili, lakini kwenu mnasema mshambuliaji hana hata moja.
Sisi mpaka sasa hivi hatuna mshambuliaji.
Eh?
Sisi Simba hatuna mshambuliaji. Sisi mshambuliaji wetu Adumbi hapana.
Ya yupo.
Ile Masai kwa maana mshambuliaji wa Simba.
Sasa mshambuliaji
Yule ni Masai bro, analika Kimasai. Watu wamesema kwamba Dumbia anafunga ya vichwa.
mshambuliaji
Ribasegwe anamwaga maji. Sawa. Baada ya kuweka yeye anajiweka yeye. Dumbia kiuhalisia hawezi kuwa striker kwa Simba. Na Simba tukitaka tupotee, yani tukimbizane, Dumbia yani kwamba apange kwamba aanze kikosi cha Simba.
sawa.
Na mimi nakuhakikishia uwezo wa Dumbia, wallahi tena shida ya viongozi wa Simba ni wapigaji sana. Yaani viongozi wa Simba ni upigaji umezidi, ndio maana Baada ya kumleta striker mmoja, tukachukua hela ambayo B hata B tatu tukamleta hata Faisali, tunaenda kumchukua mchezaji ambaye Doumbia, imradi ionekane sisi tumesajili, madhara yake ni hapa. Ana mechi tatu, hata goli kusingiziwa hana, hata goli offside hana. Yaani kuna ana mechi tatu, goli ya kusingiziwa, goli offside, hata goli ya bahati mbaya. Ile Masai. Masai.
Masai.
Si ndio Dumbia? Sasa, Dumbia. Dumbia Masai. Sioni leo.
Sasa unakuwa na haki ya
Nikichagua mchezo leo nampa Max Nzengeli.
Man of the match.
Tunaona mchezo wa leo Max Nzengeli ndio nampa kwa mchezaji bora kwa sababu bro, yule mwenye hatari sana.
Umesema Doumbia ni Masai, si Masai. Walikosea. Doumbia angewekwa kucheza mpira wa volleyball.
Hata kama pia hawezi.
Doumbia angefanyaje?
Huyo jamaa kama wangemweka mpira wa kucheza volleyball ya mikono, huyo jamaa angekuwa mzuri, lakini walikosea.
Doumbia akacheza volleyball.
Angecheza volleyball kwa sababu walimkosea wakamweka kwa uwanjani. Urefu wake ni wa kucheza volleyball, mpira ya miguu. Hiyo ndio Doumbia angecheza. Na mimi nimefurahia huyu ndugu yangu kwa sababu anasimama ukweli, mpira inasimama. Mimi mwenyewe ni Mkenya, nimetoka Nairobi kuja kuitazama Yanga na ninasimama ukweli. Hakuna timu hapa Afrika ambayo unaweza linganisha na Yanga. Afrika unaweza linganisha na Yanga. Hata mimi mkiniambia nitoe timu Kenya ikuje icheze na Yanga Afrika, nitawaambia ndugu zangu tusiende tupata aibu. Uje hii Yanga inacheza kama Real, mara inacheza kama Arsenal, mara wanaingiza Barcelona, mpaka nikaanza nikiwa uwanjani nikaanza kuangalia labda hao wachezaji wamevalishwa jezi ya nini? Wamevalishwa tu jezi, huyu anaitwa Mwamnyeto, huyu anaitwa Duke Abuya, kumbe wametoka Real Madrid. Hii Yanga inatisha bwana.
Hata ikija pale kwenu kwenye FKF.
Ikija kwetu nawaambia bwana, sijui watapanga kikosi gani, wachukue Yanga P. Wachukue Yanga P kuja iyote, lakini hii Yanga yenye naona hii, Yanga yenye naona hii, kitu mmoja yenye nimekosea wa Tanzania, pikeni kelele na muombe Mama Samia, mwambie Mama Samia waombe ligi ya England, Yanga iende icheze England, si ya kucheza hapa.
Yaani Yanga inacheza
Nakwambia sasa, ya nini nifiche?
Mnavuka mipaka.
Yanga iende icheze England. Mpira wenye nimeona leo, hebu angalia Yanga vile wamecheza. Hata asisikia yuko nje, mwalimu yuko nje, Chopu yuko nje, Mzize ako nje. Sasa wacha nikwambie, hii Yanga wakichukua walimu watano hapa Tanzania, wachukua mwalimu wa Azam, wachukua mwalimu wa Simba, wachukua mwalimu wa JKT, wachukua na Mongo, wauweke pamoja ya kwamba wapange kikosi ya Yanga, watakaa wiki moja kama wanaangalia watapanga nani wamkose nani.
Yaani ndio kiasi hicho.
Nakwambia ukweli useme. Nani atapanga kikosi ya Yanga? Hata unasikia mwalimu wa Yanga mwenyewe anasema pato mambo bado. Na vile anasema mambo bado ndiye anaangalia. Pato mapema. Acha nikwambie, Yanga ni timu ambayo ina akili, na rais wao ana akili, na viongozi wana akili. Uulize kwa nini? Nakwambia hivyo wakati wenye Sha alikuwa anakosa magoli, umesikia wana Yanga wakipiga kelele, wanampa support, wanamwambia endelea, ameanza kufunga. Lakini mashabiki wa Simba Doumbia wakaanza kumpigia kelele anapotoka uwanjani, wanamtia motisha, morali inakosa ndani mwake. Huyo mchezaji inafaa umuinue. Hii Yanga jinsi inavyocheza, Watanzania wote mnaonisikia, kama unagonjeka ukimwi, saratani, ugonjwa ambao utibiwe na serikali na madaktari, tazama Yanga inavyoweza, utapona.
Yaani ukitazama Yanga unapona.
Mama Samia nakuomba mahali penye ulipo, peleka TV zote katika mahospitali ya Tanzania, watu watapona. Na ninakuomba ombea Yanga iende icheze mpira wa nje. Yanga haifananishwi na Afrika. Walikosea kuweka Yanga. Nakwambia ukweli. Yanga
Naona dharau zimezidi sasa. Hizo ni dharau.
Uje dharau, ujue wacha nikwambie, sisi wa Kenya tunasimama kwa ukweli. Mtu akiwa mbaya ni mbaya. Yanga inacheza game bwana. Hebu angalia, wacha nikwambie. Nataka nikwambie Yanga, tuangalie Yanga. Hebu wewe mwandishi wa habari, nataka nikuulize swali. Nataka nikupangie kikosi ya Yanga. Hebu Diarra wakikupea wewe ndiye unaongoza timu ya Tanzania. Wakupe Diarra na magolikipa wengine wa Tanzania, nani utaanza naye? Kwa mkweli.
Magolikipa wengine?
Na magolikipa wengine nani utaanza naye?
Ngoja wewe nisaidie,
Utaanza na nani?
Sema ukweli.
Diarra.
Haya.
Kipa wengine wa Tanzania.
Diarra.
Yeah.
Umesikia? Haya, twende. Namba yenye Yao Kouassi anacheza. Ukipewa Yao Kouassi na mwingine utaweka nani?
Yao Kouassi.
Haya. Max Nzengeli hapo pale umemuingiza. Max Nzengeli utatoa nani uweke Max Nzengeli?
Max Nzengeli.
Umenisikia? Haya, nikimalizia. Hizi timu zingine Yanga ukitoa mchezaji Yanga, ukitoa Shalulile ama utoe Max, hautasikia kelele za mashabiki hata hapana. Lakini timu ya Simba ukitoa Libasse watapiga kelele, mbona umemtoa? Kwa sababu hakuna anayemfuata nyuma, ni tegemeo la wanategemea Libasse. Niambie, Yanga wana adabu, wana heshima. Nimeona hiyo mpira yenye Libasse walipomtoa, badala ya kupisha mwenzake aende acheze, anaona yeye ndiye kifaru, yeye ndiye yeye peke yake. Sio kama uliona hiyo clip, anaona yeye ndiye tegemeo. Hiyo ndio inaua wachezaji wa Simba. Na wacha niwaambie mashabiki wa Simba, nyinyi ndio mnaharibu wachezaji wenu, kwa sababu mnaona Libasse mnampaka mafuta kila mahali kwa vikao vya kukunywa kahawa Libasse.
Anajua.